Leo katika Afya na Maisha tunaangazia zaidi kuhusu usafi wa kinywa na meno. Baadhi ya watu wamekuwa wakikosa tabasamu kabisa. Hiyo ni kutokana na hali ya meno kuwa na rangi. Wameshindwa kuzungumza anapokuwa katika kundi la watu, anashindwa kuzungumza na anashindwa kutabasamu wala hata kucheka. Japo kucheka ni sehemu ambayo tumeumbiwa, mtu anapokuwa na furaha inambidi aweze kucheka. Lakini kwa hawa ambao meno yao yana rangi, baadhi yao wameshindwa kabisa kucheka na wameshindwa hata kutabasamu. Na hata akitabasamu, tabasamu lake linakuwa sio lile kubwa, inakuwa ni tabasamu kidogo kidogo sana. Kwa hiyo endapo kama mtu anahitaji kuondokana na tatizo hili, kuna uwezekano mkubwa kabisa wa kutibika tatizo hili na kuondoka na meno yako kuwa meupe na kung'ara zaidi. Hapo awali njia zilizotumika kutibu tatizo hili ama kuondosha tatizo hili zilikuwa ni njia za kitaalamu ama kibiolojia. Lakini kuna baadhi ya watu ambao wameweza kutumia njia hizi za kisayansi ama kibiolojia kutibu tatizo hilo na hazikuweza kufaulu wala kuzaa matunda. Ukiangalia katika ile hali ya kawaida hapo kale, wazee wetu ama mababu zetu na bibi zetu waliweza kutumia njia za asili ambazo ziliweza kuondosha tatizo hili la meno kuwa na rangi pamoja na kinywa kutokutoa harufu. Kikubwa kabisa, endelea kuungana mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili uweze kuelewa ni jinsi gani ya kuweza kuzuia tatizo hili ambalo ni la meno kuwa na rangi pamoja na kutoa harufu kali kinywani. Hapa nitakufundisha njia ambayo ni rahisi kabisa kutengeneza, ambayo unaweza kutengeneza ukiwa nyumbani kwako bila hata ya kutumia gharama kubwa. Ni gharama kidogo utakayoitumia, au muda mwingine unaweza ukapata kutoka kwa jirani ama rafiki na akakusaidia malighafi hizo ambazo ni muhimu kwa ajili ya kuweza kujitibia tatizo hilo la kutoa harufu kali katika kinywa pamoja na meno yako kuwa na rangi. Hapa itakubidi uweze kuandaa vitu ambavyo ni muhimu kabisa kwa ajili ya kuweza kutengeneza tiba hii itakayoweza kukusaidia kwako na huenda ikamsaidia na jirani yako pia. Kitu cha kwanza kabisa hapa lazima uhakikishe kwamba umeweza kupata mkaa. Tunapozungumzia mkaa, ni mkaa huu ambao umezoeleka na ambao unaotumika kupikia vyakula, na kila mtu mkaa nadhani anaufahamu. Kitu cha kufanya ili uweze kujitibia tatizo hilo, jambo la kwanza kabisa, chukua malighafi zako ambazo zinahusika, ambazo sio zingine bali ni mkaa pamoja na limao. Chukua mkaa wako na hakikisha mkaa wako umeweza kusaga na umepata ule unga wa mkaa. Kisha chukua juisi ya limao, changanya na unga wa mkaa. Hakikisha vimeweza kuchanganyikana vizuri. Baada ya kuhakikisha kwamba tayari vimeweza kuchanganyikana vizuri na kuwa ni nzito, isiwe ni nzito sana, iwe ni nzito ya kati. Chukua mswaki wako, chovya katika mchanganyiko huo wa unga wa mkaa pamoja na juisi ya limao na kisha piga mswaki. Baada ya kupiga mswaki ama kusukutua, baada ya kumaliza, tema. Kisha safisha kinywa chako kwa maji safi. Fanya hivyo asubuhi na jioni, ndani ya siku 3 utaona mabadiliko kabisa makubwa yataanza kutokea na utaona meno yako yataanza kung'ara. Kwa aliye na tatizo la kutoa harufu kinywani, anaweza kuchukua mkaa kiasi kidogo sana, yani unga wa mkaa kiasi kidogo sana. Anaweza kuchukua unga wa mkaa robo kijiko cha chakula, kisha na kuweka katika maji. Unasubiri masaa mawili yanapita ili mchanganyiko huo uweze kuchanganyikana vizuri. Kisha kunywa maji yale. Hiyo ni kwa ajili ya kuweza kuondoa harufu ambayo inapatikana katika kinywa pamoja na kupunguza cholesterol mwilini. Ulikuwa nami ni Cassius Mwanga. Usikose kutufuatia katika vipindi vyetu vijavyo. Kama ndio unaungana nasi kwa mara ya kwanza, kisha una subscribe ili pia tutakapoweka taarifa zetu uweze kuzipata kiurahisi zaidi.